Unamaanisha kwamba hata Aziz Ki, maana nasikia mmeshamalizana naye wana Simba. Kwa hiyo hata atakapokuja Tanzania pale airport, nyie hamruhusiwi kwenda kumpokea Azizi.
Aziz Ki kwanza hajamalizana na Yanga, hajamalizana na Simba, amemalizana na Yanga, amesaini Yanga miaka 2. Ndo za Cuba nakupa hizo. Amesaini Yanga miaka 2 kwa dola 500,000 na kama 40 amepewa, amelipwa kwa instrument dola 200,000, ndo ameenda kwao kwa ajili ya kwenda mapumzikoni, then baadaye akirejea wataendelea na kulipana kidogo kidogo mpaka kufikia dola 200,000, 500,000. Kwa hiyo ni mchezaji wa Yanga na amesalia Yanga. Hapa sasa nasimama kichambuzi. Kwa amesalia Yanga mpaka mwaka 2000 na ngapi? 26. Stephane Aziz. Zipo taarifa ambazo zilitoka kwamba Simba wanamhitaji. Ni kweli Simba alikuwa anataka huduma yake, lakini mwisho wa siku Yanga ameweza kumbakisha kwa ajili ya msimu ujao.
Ni kwamba amekosa soko nje ya nchi.
Hajakosa soko, alikuwa na masoko matatu, alikuwa na soko la Mamelodi, Orlando pamoja na Kaizer. Wote walikuja na mpunga mezani, lakini Yanga inaonekana alikuwa na project kubwa ndefu na dhidi ya Aziz Ki. Kwa hiyo lazima wawe na wachezaji wa kaliba ya Aziz Ki ambao wanaweza kuifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi. Na ndio maana unaona uongozi wa Yanga ufanya kile kinalowezekana, ushawishi, kumpa ile ofa ambayo alikuwa anataka ili aweze kusalia ndani ya klabu yao, ili aweze kuwafikisha mbali ambako wao wametarget hasa kimataifa.
Yanga wamekuwa wakiwaleta wazazi wao, na nasikia Aziz Ki mama yake alikuja Bongo kuongea na engineer. Nyie huwa mnafeli wapi? Maana wachezaji wakitakiwa Simba tu wameondoka.
Mama yake alikuja sababu ni sehemu ya management ya Stephane Aziz. Kuna wale ambao wanamsimamia Stephane Aziz kuna management, mama yake ni mmoja wapo, unanielewa? Ni wachezaji wengi pia siku hizi wanaweka wazazi wao kama wasimamizi. Kwa hiyo kuja kwa mama yake Stephane Aziz ni moja ya kuja kudiscuss future ya Stephane Aziz na Yanga itakuwaje. Yaani wao umeona imeisha kwamba anasalia miaka 2 na klabu ya Yanga na atatumikia Yanga mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo ndio maana mama yake alikuja. Kwa hiyo lazima ahusishwe kwenye kukaa mezani, vikao, ofa ambayo mchezaji ametaka, upande wa pili unasemaje, malengo ya mchezaji, klabu ina, unajua wachezaji wakubwa wanaangalia vitu vingi, malengo ya klabu, malengo ya timu, wanaangalia kwa upana wa kimataifa, ndani unamjipambanua vipi, then mwisho wa siku mpaka anafikia hatua kudondosha wino, manake kuna vitu vingi wamekubaliana nao. Kwa hiyo kuja kwa mamake Stephane Aziz ni kwa sababu tu naye ni sehemu ya management ya huyo mchezaji, ndio maana kwenye table talking, manake kwenye meza ya mazungumzo pale gorofa namba 10 pale Salamanda, lazima mama yake awepo kwa sababu naye pia ni sehemu ya management, ndio maana akaja.
Tunaweza tukasema Aziz Ki si mchezaji mwenye tamaa, ni mchezaji anayeangalia zaidi project.
Tamaa, yes, hata Messi aliwekewa trilioni 1 kwenda Saudi Arabia. Akakataa kwenda Saudi Arabia kwa trilioni 1, akaenda wapi? Miami, ambako aliuzwa kwa paundi milioni 250, unaelewa, kwenda Inter Miami ya Marekani. Lakini akakataa trilioni 1 ya Kitanzania ili akasaini wapi? Al Nassr. Kwa wakati mwingine hela, money is not everything. Pesa haiwezi kununua upendo. Pesa inanunua unafiki. Kwa sababu hata demu mwanamke ambaye utamuonga hela nyingi ili akupende, atakupenda kinafiki, lakini the real love ipo ndani ya moyo wake. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo pesa wakati mwingine sio kila kitu, ingawa pesa inakufanya uwe na kila kitu. Unanielewa vizuri?
Pesa sio kila kitu, ingawa pesa inakufanya uwe na kila kitu.